Al-awqatu allati, nyakati ambazo tukrahu fiha salatu nafila, ni karaha kuswali katika nyakati hizo swala za sunna. Sawa. Al-awqatu allati, nyakati ambazo tukrahu fiha, ni karaha katika nyakati hizo salatu nafila, kuswali swala za sunna. Sheikh anasema tukrahu salatu nafila, ni karaha kuswali swala ya sunna, allati la sababa laha, swala ya sunna ambayo haina sababu, fi khamsati awqati, katika nyakati tano. Ni karaha kuswali swala ya sunna, sunna ambayo haina sababu katika nyakati tano. Hutakiwi kuswali sunna isiyokuwa na sababu. Zingatia sana, isiyokuwa na sababu. Fi ghairi Makka, lakini sio Maka. Ukitoa Maka, Maka ukatazi kuswali wakati wowote wowote, hakuna mazuio kwenye msikiti wa Maka, lailan au nahara, usiku na hakuna. Mtume akasema msimzuie yoyote kuswali usiku au mchana. Kwa hiyo Shekhe anasema ghaira makatin, makatan, sio Maka. Maka haingii kwenye haya makatazo, haingii kwenye ukaraha. Moja, wakati wa kwanza ambao ni karaha kuswali swala isiyokuwa na sababu ya sunna, baada salati subuh, baada ya kuswaliwa swala ya hairuhusiwi kuswali swala ya sunna isiyokuwa na sababu hata tatlua shamsu, mpaka jua lichomoze. Hapa huruhusiwi kuswali kitu kingine, swala yoyote ya sunna isiyokuwa na sababu. Yenye sababu utaswali. Wewe umekuja umekuta watu wanaswali swala ya faradhi, umeunga kwenye swala ya faradhi, na wewe ulipotoka ukuswali rakaa mbili za kablia. Ukitoa salamu umemaliza kuswali, utanyanyuka utaswali rakaa mbili za kablia, kwa sababu hizi zina sababu. Lakini wewe ulishaswali rakaa mbili za kablia, umekuja umeswali rakaa mbili za faradhi, ukaona bado mimi nina nguvu, nataka nipige mbili nyingine, hazina sababu, hauruhusiwi. Haufanyi nini? Hauruhusiwi. Lakini kama umeswali swala, umeswali rakaa mbili kabla ya alfajiri, ukaswali rakaa mbili za faradhi za alfajiri, ukatoka nje ya msikiti, ima ulikuwa unaongea na simu au umeenda chooni, umerudi tena msikitini, utaswali rakaa mbili, kwa sababu hizi zina nini? Zina sababu, ni tahiyatu masjid, hizi zina sababu. Sisi tumeelewa? Zingatia sana sunna isiyokuwa na sababu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hairuhusi baada ya swala ya subuhi mpaka jua lichomoze kadira rumhin, kiasi cha mkuki. Sawa? Anaileta hiyo namba mbili. Namba mbili anasema waida tuluiha, na wakati jua ndio linachomoza uruhusi kuswali. Wakati jua linachomoza, tatlu ala yatlu ala qarni shaytan. Mtume anasema jua linachomoza kwenye pembe ya shetani. Wakati jua linachomoza lile, inda tuluu, wakati linachomoza lenyewe pa kinaanza kutoka kile kitufe kile, uruhusi pale kuswali hata tartafia qadra rumhi, sawa, mpaka hilo jua lipande kiasi cha kupima mkuki, yani lipande kiasi kwamba kile kipande kililopanda ukisimaka hivi mkuki ni sawa.
Sasa ikishafika wakati ule sasa unaruhusiwa kuswali sunna hata isiyokuwa na sababu. Tatu, anaenda anasema wainda istiwai hata tazula, na wakati jua liko kati kati uruhusiwi kuswali hapo, hata tazula, mpaka jua lipinduke, yani mwanzo wakati wa dhuhuri. Lakini jua likiwa kati kati, yani unaruhusiwa kuswali jua likishapanda kimo cha mkuki, utaendelea kuruhusiwa mpaka jua likifika kati, hapa uruhusiwi kuswali tena. Acha hata tazula, mpaka jua lipinduke upande wa pili. Sawa? Illa fi yaumi aljumaa, isipokuwa siku ya Ijumaa. Makatazo haya hayaihusu siku ya Ijumaa. Istiwa tunazungumzia, sio ile alfajiri. Tunazungumzia istiwa. Alfajiri iko pale pale, Ijumaa na nje ya Ijumaa, ukaraha uko pale pale, sawa. Lakini inda istiwa, Ijumaa imevuliwa. Ijumaa inda istiwa, wewe unaruhusiwa kuswali. Wa baada salati al-asr, na hairuhusiwi kuswali baada ya swala ya alasiri, hata taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Ukisha swali alasiri, hauruhusiwi kuswali swala ya sunna isiyokuwa na sababu mpaka jua lizame. Jua likizama sasa, hapa utaruhusiwa kuanza kuswali tena. Si tumeelewa? Kwa hiyo hizo ni nyakati ambazo zimekatazwa kuswali swala ya sunna isiyokuwa na sababu. Swala ya sunna isiyokuwa na sababu hairuhusiwi kuswaliwa nyakati hizo. Leo tuishie hapo, tumekula mpaka muda wa maswali. Kesho inshallah.